Shirika la fedha la kimataifa IMF limesema limeipa Tanzania mkopo wa dola bilioni 1.046 utakaotolewa katika kipindi cha miezi 40 ijayo kwa lengo la kusaidia nchi hiyo kukabiliana na athari za vita vya Ukraini. Taarifa ya shirika hilo imesema athari za vita vya Ukraini vinakwamisha juhudi za kuondokana na athari za kiuchumi zilizosababishwa na janga la Uviko 19 na hivyo kudumaza maendeleo na kuongeza changamoto za mageuzi yanayonuiwa kuiwezesha Tanzania kutumia kikamilifu uwezo wake wa kiuchumi. Kutokana na hayo, wataalamu wa IMF wanaamini Tanzania inahitaji kufanya mageuzi na itumie uwezo wake mkubwa wa kiuchumi. Muda mfupi uliopita, mwenzangu Yusuf Stanford amezungumza na Maggid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na uchumi, akiwa jijini Dar es Salaam.
Ni jambo jema, inatokana na uongozi thabiti wa Rais Samia Suluhu Hassan ambao inahusu imani. Anayekukopesha lazima kuamini kwamba una uwezo wa kuzirudisha hizo fedha na kuzitumia vile ambavyo ulivyoomba. Kwa hiyo hii ni faraja nyingine kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata mkopo, kupewa mkopo wa bilioni 1, ni fedha nyingi sana, na tumeona kwa rekodi ya Mama Samia Suluhu Hassan zile ambazo tulizipata awamu ya kwanza kwa za Uviko tuliweza pia kuzitumia vizuri kama nchi chini ya usimamizi wake. Mambo mengi yamefanyika na yanaonekana, na safari hii sasa inahusiana na athari za vita vya Ukraine na Urusi ambazo kweli zimeathiri Tanzania. Tunazungumzia mafuta, kumekuwa na ruzuku imetolewa ili kusiwe na gharama kubwa zaidi. Sasa mikopo kama hii inapaswa itumike kuchochea uzalishaji, hivyo basi kukuza uchumi. Ukichochea uzalishaji utapata bidhaa za kuuza. Ukiuza unauza hata nje ya nchi, zile za nje ya nchi unapata dola za fedha za kigeni. Ukipata fedha za kigeni utarudisha madeni kwa maana ya hizo riba zinazodaiwa kwenye madeni yao. Wakati huo utakuwa na sifa ya kuomba zaidi. Na ukipata fedha za kigeni unatengeneza pia vyanzo vingine vya kuzalisha mali katika nchi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa tafsiri ya haraka ni fursa ya kuchochea uchumi wetu ili watu waweze kwenda kufanya kazi. Fedha kama hizo na zinaingia kwenye miradi, ikisimamiwa vyema, vijana wetu wa kike na wa kiume watapata ajira kwa Tanzania, na wakati huo huo kutakuwa na mzunguko wa fedha. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa kwa nchi yetu.
Sawa. Pengine sasa ni vigezo vipi ambavyo IMF inaangalia?
Kuna mambo ya msingi tumeona hata huko nyuma kuna mahala tulikuwa tunakwama kupata mikopo kwa sababu kunakuwa na mambo ya utawala bora, inaangaliwa haki za binadamu. Kwa hiyo ukiona unapitishwa hivyo na bodi ambayo inaundwa na uwakilishi wa mataifa makubwa ikiwemo Marekani au Uingereza, basi nchi hiyo imeweza pia wanasema kwenye yale maboksi ya kutiki, wametiki sehemu nyingi kwamba tunakwenda vizuri. Ni namna gani tu sasa ya kuzitumia hizo fedha vizuri, kwa sababu kuna nchi zimepewa mikopo lakini zimekumbwa na kashfa za kuzitumia vibaya, ikiwemo moja ya nchi jirani za kwetu na kwetu bila kuitaja jina. Kuna kashfa ya mabilioni ya COVID, kwa maana watu wamekuwa mabilionea wa COVID, kwa maana watu wanakufa na COVID, wao walichukua fedha hizo za mikopo kupambana na COVID Uviko, wakazitafuna. Sasa hayo yote huwa yanapelekea msipate tena mikopo mingine. Tunakwenda vizuri kama taifa kwamba wanaona fedha inatumika, wananchi wanaridhika na vitu vinaonekana. Mi nadhani ni moja ya vigezo kubwa katika utoaji wa mikopo kwamba hakuna ufisadi unaofanyika.
Sawa. Na sekta gani sasa ambazo zinaelekezwa katika matumizi ya mkopo huu uliotolewa?
Bila shaka elimu, afya na mambo ya miundombinu yanaweza yakawa ni vitu ambavyo vinachochea kukua kwa uchumi wa nchi. Kwa undani zaidi utakuja kufahamu zinapelekwa wapi, lakini hayo ndio maeneo ambayo hata katika bajeti ya nchi ina vipaumbele, ni vipaumbele vya nchi.
Bila shaka tunazo sekta binafsi pia ambazo nazo pia zinafanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania. Vipi kuhusiana na hizi sekta binafsi, nao pia wanaweza kukidhi vigezo vya kuweza kuwa sehemu ya wanufaika wa mkopo huu?
Bila shaka yote, Rais wa Jamhuri ameonyesha umuhimu wa kushirikisha sekta binafsi na sekta binafsi, nikirejea pia kauli ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anasema sekta binafsi ndio, lakini lazima zionyeshe uwezo na inapozungumzia utawala bora hata ndani ya sekta binafsi uone wanavyoweza kuzimanage au kuzitumia hizo fedha vizuri katika kufanya yale ambayo wanaweza wakahitajika kuyafanya kwa kushirikiana na serikali.
Na huyo ni Maggid Mjengwa, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na uchumi, akihitimisha mazungumzo na mwenzangu Yusufu Stanford.